Bismillahi rahmani rahim. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, leo tunaendelea na tafsiri ya Quran Suratul Mujadila nambari 19 kwa 20. Leo tunaanza katika aya namba 19 mpaka 20. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytani ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Ndugu zangu, tafsiri yake aya hii ni kwamba shaitani amewatawala na kuwashinda, akawafanya wamsahau na kwani wasahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio kundi la shaitani. Ndugu zangu, tambueni aya inamalizia ala inna hizba shaitani humul khasirun. Nasema tambueni, hakika kundi la shaitani ndilo lenye hasara kubwa kabisa, hasara ya wazi. Ndugu zangu, leo tunakwenda kwa haraka ili kuweza kusolve muda, manake tupo karibu na kupata suratul Isha. Istahwadha alaihim shaitan, neno istahwadha lina maana ya kumiliki kabisa, kumshinda mtu na kumdhibiti. Istahwadha maana yake kumiliki kabisa kitu, kumiliki kuwa kipo under the control kwako wewe, au kumshinda mtu au kumdhibiti, ndio hivyo hivyo. Maana yake tayari una control kwa namna vile ambavyo unavyotaka. Ukisema nenda huku anakwenda, kaa chini anakaa, simama anasimama, kushoto ni kushoto, kulia ni kulia. Kwa hiyo sheitani, istahwadha alaihim shaitani, tunaambiwa au tunaonyeshwa hapa ni kwamba sheitani amechukua uongozi wa maisha yao watu hao. Kwa tafsiri yake hapa, maana yake tayari kuna umiliki, kuna kumshinda na kuna kumdhibiti. Basi tafsiri yake nyepesi ni kwamba sheitani ameshachukua sukani ya uongozi katika maisha yao. Fa ansahum dhikrallahi, matokeo yake ni kusahau, wakamsahau tu kumtaja Mwenyezi Mungu, bimaana wakasahau swala, wakasahau takwa, wakasahau kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Hizbu shaitani, Qur'ani inatumia neno hilo, yani hizbu bimaana aidha ni kundi au jeshi au chama. Hizbu shaitani aidha ni kundi au jeshi, au unaweza kusema pia chama cha mashaitani, kuonyesha kuwa kuna watu wanaofuata mfumo wa shaitani. Humul khasirun, msisitizo unasema unaonyesha hasara ya kweli ya wazi kabisa watu hao. Ndugu zangu, hiyo aya wallahi ina vipengele vingi sana vya kuweza kuchambua neno moja baada ya lingine, lakini kutokana na hali ya muda kama nilivyotangulia kusema, na tumedhamiria tuweze kuisoma, tuzisome aya hizi mbili ya 19 na ya 20, basi acha tuone hii, tuchambue japo kidogo tu. Aya hii ilishuka kuhusu wanafiki waliokuwa katika mji wa Madina. Aya hii imewagusa sana wanafiki kwa kweli. Yaani sura hii sehemu kubwa aya zake za mwisho mwisho huku zimewagusa mno watu hao. Walikuwa wakishirikiana kwa siri na maadui wa Uislamu. Walikuwa wakisema maneno ya uongo na kula viapo vya uongo kama tulivyotangulia kuona aya zilizopita. Walikuwa wameacha kumkumbuka Allah kwa dhati. Kwa sababu hiyo Qur'ani ikawaelezea kuwa wameangukia katika udhibiti, umiliki wa sheitani. Kwa hiyo bila shaka yoyote kabisa watu hawa wakawa ni kundi la Ibilisi laanatullahi alayhi. Aya ya 20 Allah anasema innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin. Tafsiri ya Kiswahili, tafsiri yake, hakika Wale wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao watakuwa miongoni mwa watu walio duni kabisa na waliodhalilika mno. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin. Yuhadduna maana yake ni kupinga mipaka ya Allah, kupingana na sheria za Allah, kuwa upande tofauti na Allah. Fil adhallin, fil adhallin. Haikusema tu Qur'an kuwa watadhalilika, hapana, bali watakuwa miongoni mwa waliodhalilika kabisa, fil adhallin. Hii kuonyesha udhalili mkubwa duniani na akhera. Aadhana Allah min dhalik. Mwenyezi Mungu atukinge na vitu kama hivi ambavyo ni mushkilati kwa kweli. Ama tunachojifunza, nimesema leo tutasoma hizi kwa haraka, hatuwezi kuzichambua sana. Tunapojifunza ndani ya aya hizi ya 19 na ya 19 na 20, kwanza kabisa tunajifunza aya hizi zinatoa mafundisho mazito. Moja, kumsahau Allah ni dalili ya kutawaliwa na sheitani. Ukaona kabisa moyo wako unamsahau Mungu wako, unamsahau Mola wako, ni dalili ya kutawaliwa, ya kumilikiwa na kudhibitiwa na huyo kiumbe anaitwa sheitani. Na sheitani ni sifa, itafika muda tutakwenda kufafanua sheitani hasa ni nani, lakini minal jinnati wan nas, Qur'an imeeleza hivyo. Mbili, watu duniani wako katika makundi mawili. A, kundi la Allah; B, kundi la sheitani. Tatu, tunavyojifunza katika aya hizi, lakini tatu, kupinga sheria ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho wake ni udhalili tu, hakuna namna ya kutokea. Nne, hasara ya kweli si kupoteza mali tu, bali kupoteza uongofu. Yaani ukiona mtu amepata hasara kubwa, hasara ya kweli kabisa, sio mtu ukamsikitikia kwa amepoteza mali tu, kupoteza pia nini? Kupoteza uongofu wa Mwenyezi Mungu, ndio mtu huyu atakuwa amepata hasara ya kupita kiasi au ya kupitiliza. Kwa leo tutakuwa tumeishia hapa, tumetumia dakika chache hizi takriban 7-8, lakini nafikiri tutakuwa tumepata kile ambacho tumekusudia au tumekitoa, kwa sababu ni bora kupata kidogo kuliko kukosa kabisa. Tutaishia hapa, wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.